Mtazamaji mpendwa wa televisheni yetu ya Tumaini, karibu katika kipindi chetu cha Ijue Liturujia ya Kanisa Katoliki, na kama kawaida anayekuletea kipindi hiki ni mimi Padre Clement Kihio kutoka idara ya Liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Na leo katika studio tunaongozwa na mafundi wetu mahiri wa mitambo wakiongozwa na Simon Peter, Sister Salvina Makonde pamoja na dada Sara Joseph. Kabla ya kuendelea na kipindi chetu, tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho wako Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mtazamaji mpendwa, katika kipindi chetu kilichopita tuligusia juu ya mwaka mtakatifu wa Jubilei wa mwaka 2025. Ni miaka 2025 tangu kuanza kwa Ukristo duniani, tangu uwepo wa Kanisa Katoliki. Na kila baada ya miaka 25 kanisa linafanya jubilei hiyo ya mwaka mtakatifu. Na mwakani 2025 tunafanya jubilei hiyo ya mwaka mtakatifu. Kipindi chetu kilichopita tuliona makundi mbalimbali ya mahujaji kwa mwaka mzima huo wa 2025. Sasa leo tugusie madhehebu ya kufunga mwaka wa jubilei katika makanisa mbalimbali. Kipindi kilichopita tuliona ufunguzi. Sasa tuone huu mwaka utaishaishaje. Kwa hiyo kuna utaratibu mzima wa kiliturujia ambao tayari umeshawekwa wa kufunga huo mwaka mtakatifu wa jubilei. Na utaratibu huo wa kiliturujia unapatikana katika kitabu cha mwongozo cha jubilei kama kilivyoandaliwa na kutafsiriwa na idara ya liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Tunaamini kila padre, kila muumini basi anaalikwa kuwa na kitabu hiki cha mwongozo. Katika kitabu hiki basi tunaelezwa kwamba madhehebu yatakayofuatwa yanafuatwa na Kanisa Katoliki, manake kanisa linalofuata riti ya Kirumi. Yale makanisa ya mashariki yanayofuata riti ya Kiorthodox nao wanaalikwa kuifuata vile vile, lakini watakapoifuata waifuate katika ukamilifu wake. Sasa mwaka huu mtakatifu unafungwa lini? Ni siku ipi? Baba Mtakatifu katika bora yake inayoitwa Spes non Confundit, maana yake tumaini lisilo tahayarisha au tumaini lisilo katisha tamaa, ameagiza kwamba mwaka huu mtakatifu utafungwa tarehe 28 ya mwezi Disemba mwaka 2025. Maana yake ni siku ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Sisi kama familia tunafunga pamoja huo mwaka mtakatifu, mwaka wa Jubilei. Na ni mahali gani mwaka huu unafungwa? Kama tulivyoanza ufunguzi ambao unafanyika katika kanisa kuu la jimbo au kanisa shirikishi Co-Cathedral ya jimbo, basi vile vile mwaka huu mtakatifu utafungwa katika kanisa kuu la jimbo. Na Baba Mtakatifu anaelekeza kabisa kwamba si mahali penginepo, labda kuna kanisa maarufu sana au kuna sehemu ya hija. Hapana, inafanyika katika kanisa kuu la jimbo au kwa mujibu wa sheria za kanisa, kama kuna kanisa shirikishi Co-Cathedral. Wale wanasheria watasaidia kutoa ufafanuzi huko majimboni juu ya mahali hapo pa kufungia mwaka huo mtakatifu. Kwa hiyo adhimisho hili lisifanyike mahali pengine popote isipokuwa katika kanisa kuu au katika kanisa kuu shirikishi la jimbo. Na adhimisho hili linafanyikaje?
Linafanyika kwa adhimisho la misa takatifu, manake adhimisho la Ekaristi Takatifu, ambapo askofu kama mkuu wa jimbo, kama mchungaji mkuu wa jimbo ataungana na mapadre wake, mashemasi, waamini na wote wanakusanyika pamoja kama familia moja siku hiyo ya familia takatifu katika adhimisho hilo la misa takatifu. Kwa hiyo ni misa kuu, sio misa ndogo, ni misa kuu, tunasema high mass kwa lugha ya Kiingereza, kama inavyopatikana katika mwongozo wa maaskofu Ceremoniale Episcoporum namba 120, na vile vile katika Sacrosanctum Concilium, maana yake Constitutio ya kiliturujia namba 26 hadi 28. Inataja wahudumu ambao wanamzunguka askofu, na vile vile katika mwongozo wa maaskofu ile Ceremoniale Episcoporum namba 119. Na katika maadhimisho hayo ya kufunga mwaka mtakatifu, mwongozo unaelekeza kuwa na kipaumbele kwa mambo yafuatayo: kuonyeshwa kipaumbele katika umuhimu wa msalaba wa mwaka wa jubilei, kama ilivyokuwa wakati wa ufunguzi, umuhimu wa msalaba wa jubilei vile vile hata katika kufunga uonyeshwe. Vile vile umuhimu wa sala za waamini. Sala za waamini kuna ambazo ziko kwenye kitabu hiki cha mwongozo, lakini vile vile mwongozo unatueleza kwamba waamini wanaweza vile vile wakatengeneza sala zao, maombi yao kutokana na mazingira. Vile vile kuna umuhimu, kipaumbele katika utoaji wa vipaji siku hiyo ya kufunga mwaka. Vile vile kuwe na msisitizo katika ushiriki chini ya maumbo yote mawili ya mkate na divai. Tumezoea waamini wetu wanapokea umbo moja la mkate, lakini katika misa hiyo kumbe kuwe na msisitizo wa mambo hayo. Ikiwezekana basi viandaliwe vya kutosha waamini waweze kupokea maumbo yote mawili ya mkate na divai. Vile vile wimbo wa shukrani, shukrani kwa Mungu kwa yote aliyowajalia mwaka mzima. Vile vile kuna sala juu ya watu ambayo inaongozwa na askofu, vile vile na baraka kuu itolewe na askofu. Vile vile na kipengele cha kuwaaga waamini ambapo shemasi anafanya kazi hiyo, nacho kitiliwe mkazo. Kama nilivyotaja juu ya msalaba, msalaba uliobebwa wakati wa maandamano ya ufunguzi wa mwaka wa jubilei, msalaba huo vile vile uwepo wakati wa kufunga mwaka wa jubilei. Tunafahamu maana ya msalaba, ishara ya ukombozi wetu. Katika msalaba uko wokovu wetu na wokovu wetu uko katika msalaba. Kwa hiyo msalaba huo unapaswa kupambwa vizuri kuonyesha hiyo fahari ya msalaba. Na katika sala za waamini, kama nilivyogusia tayari, inaleta mkusanyiko wa sala za taifa zima la Mungu katika ujumla wake. Kwa hiyo inaalikwa kwamba kila jumuiya iandae sala, kila jumuiya mbalimbali, jimbo lina jumuiya mbalimbali. Kuna jumuiya za mapadri, jumuiya za watawa, jumuiya za walei, kuna jumuiya mbalimbali, jumuiya ndogo ndogo. Kwa hiyo ziandaliwe sala kwa ajili ya siku hiyo. Na wakati wa maombi kwa utaratibu, shemasi atakuwa anatoa utangulizi kabla ya ombi kusaliwa. Katika kipengele cha utoaji vipaji, mkate na divai vinapelekwa, na kutokana na tamaduni zetu na vitu vingine vinaunganishwa katika kutoa hivyo vipaji. Na Mwaka huu mtakatifu unatukumbusha kwamba rasilimali zote tulizonazo basi zitumike kwa ajili ya manufaa ya wote. Kwa hiyo ni utaratibu au roho ya kugawa upya zile talanta za Mwenyezi Mungu alizotugaia. Kwa hiyo kumbe ni mwaka mzuri wa kutafakari, wa kutoa vipaji hivyo kwa ajili ya wale wenye uhitaji zaidi, tukiongozwa na moyo wa upendo kama Kristu mwenyewe alivyojitoa kwa ajili yetu. Yote hayo tutayaangalia kama inavyotolewa katika mwongozo wa misale ya Kirumi, General Instruction of the Roman Missal namba 73. Katika komunyo ya maumbo yote mawili, yaani mkate na divai, isisitizwe ifanyike hivyo ili kuonyesha ile ishara wazi ya muunganiko au wa karamu ya Ekaristi ambao Kristu mwenyewe aliadhimisha na kutuachia sisi. Kwa hiyo hiyo ishara wazi kwa mwaka huu mtakatifu ionekane na ielezewe kwa kuzingatia mwongozo wa jumla juu ya misale ya Kirumi, General Instruction of the Roman Missal namba 281. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, hatujazoea sana kushiriki katika maumbo yote mawili, kwa waamini kushiriki maumbo yote mawili, lakini kwa mwaka huu mtakatifu kumbe ni agizo rasmi kwamba msisitizo huo uwepo kwa mwaka huo mtakatifu. Vile vile kuna wimbo wa kushukuru mwisho wa sala ile ya komunyo kama tunavyofanya katika misa zetu za kawaida. Basi kwa mwaka huu mtakatifu inasisitizwa kuwe na wimbo wa shukrani. Waamini wote wanaalikwa kumsifu Mungu kwa mema yote aliyowatendea na kuwaongoza vyema katika hii safari ya uhujaji wa mwaka mzima. Lakini si hapo tu, lakini hata yale mengine yote aliyowatendea kwa mwaka mzima uliopita. Kwa hiyo ni safari ya kumshukuru Mungu kwa kutoa ushuhuda kwa kuimba. Kwa hiyo usisitizwe. Tumezoea baadhi ya makanisa baada ya sala ya komunyo tunakaa kimya kwa ajili ya kutafakari, lakini basi kwa mwaka huu mtakatifu wa 2025 tunaagizwa basi kuimba kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Vile vile sala juu ya watu pamoja na baraka na kuwaga waamini. Adhimisho la Ekaristi Takatifu hili linaloongozwa na askofu, kuna sala juu ya watu ambayo inapatikana katika mwongozo huo wa kiliturujia, isiachwe. Lakini vile vile kuna baraka kuu, inamisheni vichwa vyenu kwa ajili ya kupokea baraka. Baraka kuu ipo katika mwongozo huu wa kiliturujia, inaagizwa kwamba lazima nayo iwepo. Maneno ambayo yapo katika hiyo sala ya kuwabariki watu pamoja na baraka kuu yanakumbusha juu ya mada ya mwaka mtakatifu, mwaka huu wa mahujaji katika matumaini, kama inavyopatikana katika kitabu chetu cha mwongozo Mahujaji katika Matumaini. Kwa hiyo inatukumbusha juu ya hilo. Na sala hiyo na baraka pamoja na kuwaaga waamini. Kwa nini waamini wanaagwa sasa? Nendeni na amani. Nendeni na amani. Maana yake sasa mnaagwa, mnatumwa, kila mmoja anatumwa kwenda kuyaishi sasa haya maisha na hizi neema alizozipata kwa mwaka mzima wa jubilei. Kama tulivyosema, sherehe hii ya kufunga mwaka ni tarehe 28 Disemba mwaka 2025, Ni siku ya sherehe ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Na formula za misa zitakazotumika siku hiyo ni za familia takatifu. Misa ile ya familia takatifu ndio tutakayo sali. Kwa hiyo sisi kama familia tutasali misa hiyo. Sasa misa hiyo ikoje? Tunafahamu utaratibu wa misa, ni kugusia tu kwa ufupi kwamba misa hiyo waamini wote watakusanyika katika kanisa kuu, na askofu naye ataunganika na mapadre wale wanaotuita wa konselebranti pamoja na wahudumu wengine wanaosoma masomo, wale tunaitwa maakolito, mashemasi, watakusanyika kwa ajili ya maandamano. Na makusanyiko hayo yakishafanyika, basi wimbo unaofaa wa aidha ni wa jubilei au wa familia takatifu au kwa sababu ni kipindi cha Noeli, basi unaimbwa na maandamano yanaanza. Na askofu anapofika kanisani anaanza adhimisho kama kawaida kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tumezoea askofu anasema amani iwe kwenu. Sasa katika kitabu hiki cha mwongozo rasmi kabisa cha Jubilei kuna maneno ambayo yana ujumbe mzito wa mwaka wa Jubilei, ambapo yamependekezwa yatumiwe na maaskofu badala ile salamu yao ya kawaida ya amani iwe kwenu. Yanasema hivi: Mungu wa matumaini anayetujaza furaha yote na amani katika imani kwa uwezo wa Roho Mtakatifu awe nanyi. Na tutajibu kama kawaida, na awe rohoni mwako. Na askofu anatoa utangulizi ambao umeelezwa katika kitabu hiki. Tugusie kidogo utangulizi huu, maneno yanayopatikana yana ujumbe gani? Askofu anasema hivi: tumeshiriki pamoja mwaka wa Jubilei na kuona kilele chake katika hija ya kijimbo. Inawezekana katika jimbo kuna walioenda Roma, maana vile vile katika mwaka huu wa Jubilei wengine wataenda Roma kwa ajili ya kuwakilisha kimataifa. Kama wamoja tumetoa sifa, shukurani na dua zetu kwa Mungu katika muunganiko na wale wasio na sauti ulimwenguni, lakini ambao Baba huwasikia na kuwakaribisha kama watoto wapendwa, wagonjwa, wazee, wafungwa, maskini. Kupitia rehema kamili ya Jubilei, maana yake mwaka wa Jubilei tutapata rehema kamili. Amefanya mto wa neema na baraka kutiririka. Mto wa neema na baraka kutiririka. Maana yake katika mwaka huu wa Jubilei tunategemea kuvuna hizo neema na baraka zitatiririka katika maisha yetu. Ametupa sisi tumaini lake na amani yake. Kuna wengi hawana amani moyoni, wanahangaika huku na huku wakiitafuta hiyo amani ya mafanikio. Sasa kwa mwaka huu wa Jubilei tunategemea kuwa na amani hiyo. Ametia nguvu mikono dhaifu, mikono yetu dhaifu katika tunapofanya kazi hatuna nguvu. Anatutia nguvu kwa mwaka huu wa Jubilei. Kwa hiyo hapo tunakaa tunahitimisha sasa. Ametia nguvu mikono yetu dhaifu na kufanya imara magoti yaliyolegea. Ni mwaka wa kwenda kuimarisha magoti yetu, safari zetu yaliyolegea. Amesema kwa kila mmoja wetu, jipe moyo, usiogope. Saa nyingine tunaogopa kwa sababu tu ya kutomfahamu Mungu, ya hofu ya bure. Kwa hiyo anasema jipe moyo. Mwaka wa Jubilei ni mwaka wa kupata moyo, wa kutoogopa, wa kumtumainia Mungu. Utangulizi huu unaendelea. Kwa kuimarishwa na mafao haya ya rehema na kuthibitishwa na makutano yetu naye, leo sisi, maana yake sisi tunaofanya Funga huu mwaka wa jubilei, sisi jumuiya ya kijimbo ya mchungaji na watu tunapoadhimisha utakatifu wa familia ya Nazareti, tukitamani kutoa shukurani katika Ekaristi na tena kuomba msamaha kwa kutambua kwamba sisi ni wadhambi. Kwa hiyo ni muda maalumu kwamba tunaomba msamaha na kutambua kwamba sisi ni wadhambi. Baada ya utangulizi huo ambao una maneno mazito ambayo yametutafakarisha kwa mwaka mzima, ambapo tumechota neema na baraka hiyo chemchemi ya mito kwa mwaka mzima, kuna kukaa kimya kwa muda kuyatafakari hayo maneno. Halafu ndipo itakapofuata sasa Bwana utuhurumie na utukufu. Baada ya hapo atafuata masomo kama kawaida tunavyofahamu, halafu inafuata homilia. Baada ya homilia kutakuwa na ukimya wa muda mfupi, itafuata kanuni ya imani, halafu ndipo sasa yatafuata sala za waamini au maombi. Na katika maombi hayo kama tulivyogusia, shemasi atakuwa akitoa utangulizi. Utangulizi wa kwanza ni kwa ajili, anasema tuombe kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo kumbe sala zitakazotungwa kuna ambazo zitakuwa kwa ajili ya kuliombea kanisa. Halafu tuombe kwa ajili ya dunia nzima. Ni wajibu wetu kuiombea dunia nzima sisi kama waamini. Tuwaombee wanaoteseka. Kuna watu wanateseka duniani kote, wanahitaji maombezi yetu. Tuombe kwa ajili ya familia. Basi kumbe kwa ajili ya familia. Tuombe kwa ajili ya jimbo letu kama jumuiya. Unaona hayo maombi. Baada ya hapo ndipo sasa misa itaendelea kama kawaida, sehemu ya Ekaristi Takatifu. Na mwishoni kabisa, baada ya sala ya komunyo, utafuata wimbo ule wa kumsifu Mungu, Te Deum. Wale watakaweza kuimba kwa Kilatini itakuwa vizuri, lakini basi tunaweza kuimba vile vile kwa lugha ya Kiswahili, twakusifu Mungu mkuu, kusifu namna hiyo. Baadaye kutafuata ile sala ya kuwabariki watu, halafu baraka kuu, halafu mwishoni shemasi ndio anawaaga sasa waamini wakayaishi hayo ambayo wameyapata katika mwaka mzima wa jubilei. Natumaini umepata fundisho zuri sana, na kwa fundisho hili utajiandaa vizuri sasa kwa ajili ya mwaka huu mtakatifu wa jubilei, ili usije ukakosa hizo neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Usisahau kupata sala hizo za jubilei kwenye kitabu chetu pamoja na kwenye kalenda yetu ya liturujia ipo sala pamoja na wimbo wa jubilei. Basi tumalize kipindi chetu kwa sala, tukiwashukuru wale waliotuongoza katika kufanikisha kipindi chetu. Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu na mwenye baraka. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.